Naam, mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, ni Jumanne nyingine tulivu kabisa ambayo tunakutana katika kipindi chetu pendwa cha maisha na muziki. Kama ilivyo ada, kila kipindi, kila inapojiri siku ya kipindi, basi tunakutana na walimu na wanamuziki mbalimbali ili tuweze kuzungumza nao na kujua mawili matatu kutoka kwao kuhusu maisha yao ya kawaida na maisha yao ya kimuziki, waweze kutushirikisha ni wapi wamepita na hivi sasa wanafanya nini katika utume huo wa uimbaji na muziki kwa ujumla. Na leo tuko na Mwalimu Anthony Kiatu kutoka hapa Jimbo Katoliki la Morogoro, ambaye atakwenda kutushirikisha historia yake ya maisha ya kimuziki na atakwenda kutupitisha ni wapi alipoanzia, majiundo aliyoyafanya, wakina nani wamemsaidia na hivi sasa anaishije katika utume huo wa maisha ya kimuziki. Mimi ni Peter Kisoki na nyuma ya kamera yuko Brother GSS. Karibu uweze kuungana nasi katika kufuatilia na kushiriki pamoja kipindi hiki cha maisha na muziki. Mwalimu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari ya uzima, mnaendeleaje na utume?
Njema kabisa. Mungu mwema, tunapambana, maisha yanaenda.
Aise, karibu sana studioni kwetu hapa Jugo Media Morogoro, karibu sana.
Nashukuru sana.
Kwanza kabla tujaanza kipindi chetu nipende kuwapa pole kwa niaba ya uongozi mzima wa Jugo Media kwa kuondokewa na mwalimu mwenzenu, Mwalimu Kulwa, poleni sana.
Asante, tunashukuru na tumepoteza mtu muhimu sana kwenye industry ya muziki wa kanisa Katoliki. Ni mtu ambaye hatuwezi kuelezea CV zake tukazimaliza kwa wakati huu, lakini nafikiri dunia inafahamu kwamba Kulwa amefanya nini.
Amekuwa na mchango mkubwa sana kwa kweli, poleni.
Ya, sana. Asante sana.
Sasa mwalimu, tuanze kipindi chetu moja kwa moja tupate kufahamu huyu Mwalimu Anthony Kiatu ni nani, amezaliwa wapi, amekulia wapi, maisha yake ya kawaida kabla tujaingia kwenye maisha ya kimuziki.
Asante. Huyu jamaa amezaliwa mkoa wa Rukwa, wilaya ya Sumbawanga mjini. Makuzi yangu nimekulia huko huko Sumbawanga. Kwanza kabisa tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 80
Ndipo ulipozaliwa, ndio mwaka ambao ulizaliwa.
ndo nilipoletwa kwenye uso wa dunia hii.
Okay. Sumbawanga huko.
Kwa hiyo Sumbawanga mjini.
Ndio.
Lakini makuzi yangu nimekulia hapo Sumbawanga. Nilikuwa napenda sana kwa sababu kuna kijiji kimoja kutoka Sumbawanga mjini. Ukivuka Sumbawanga kuna kakijiji fulani ambako unaweza ukaenda kwa mguu. Sasa kinachofuata na hapo unaweza ukaenda kwa mguu tena na kurudi, sio mbali sana. Hapo ndo kulikuwa kunapatikana mama yangu, kwa maana ya kule ndo ujombani. Kwa hiyo nilikuwa mara nyingi naishi huku kwa wajomba, naishi na huku kwa baba ambako ni Sumbawanga mjini. Kwa hiyo makuzi yangu tuseme ni hapo hapo Sumbawanga kwa sababu sio mbali sana na pale kijijini. Yeah.
Na umesoma huko na nini?
Nimesoma huko kila kitu.
Kila kitu. Ilikuwaje safari ya kutoka Sumbawanga kuja Morogoro?
Safari ya Sumbawanga kuja Morogoro kuna ka historia kidogo.
Tushirikishe.
Kwanza kabisa mimi muziki nimeanza sio siku nyingi. Ni mwaka 2004. 2004
Siku nyingi.
kwanza mwaka 98 nikiwa kijana. Kipindi hicho nilianza kuimba. Achana na Sumbawanga mjini. Kipindi hicho nilikuwa sasa kwa wajomba kule, nilianza kuimba kwaya ya wazee. Nilikuwa napenda sana kuimba kiukweli, kwa sababu tangu nikiwa mdogo nilikuwa nikienda kanisani. Yaani siwezi kukaa tofauti na kwaya ilipo.
Familia yenu ni familia ya uimbaji, kwamba baba au mama alikuwa ni mwimbaji pengine?
Hapana, ilitokea tu yani basi tu mimi yani nimekuwa tu nikiwa napenda muziki.
Lakini baba na mama walikuwa hawana interest wala mwanafamilia yoyote ile kwamba ni mwanakwaya.
Hapana, labda upande wa shangazi huku kwa sababu kwenyewe Albert Mangwair hakuna siyemjua.
Albert Mangwair ni ndugu yako yule?
Ya, shangazi aliyemzaa Mangwea akamwachia baba ziwa. Yaani kutoka mama Mangwea anafuata baba yangu mimi.
Mzee wako. I see.
Ya.
Mangwair ndio yule alipata misukosuko akafariki. I see, apumzike kwa amani.
Ya, huyo huyo. Amina.
Ingawaje yeye alikuwa anafanya muziki wa kidunia.
Yeye alikuwa anafanya muziki wa kidunia, lakini ndio hivyo kipaji cha muziki ni vile vile tu, isipokuwa huyu anafanya kwa engo hii, mwingine kwa engo hii.
Muziki ni muziki, yes. Sure.
Kwa Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kwenda kanisani na kusikiliza kwaya inavyoimba.
Mm.
Sasa maajabu, misa inapoisha kanisani mimi siwezi kwenda nyumbani. Yaani mpaka nisikilize mpaka matangazo wanakwaya wanapotangaziana.
Mm. Pamoja na kwamba sio mwanakwaya.
Ya mwalimu anavyoenda kufunga kinanda pale, yani mimi napenda kutazama.
Eh. Eh.
Kwa hiyo unakuta narudi nyumbani kwa kuchelewa kwa sababu tu nilikuwa kwenye kwaya mpaka yani kwaya itakapotawanyika pale mimi ndo narudi nyumbani.
Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo
Wakati huo interest yako ilikuwa ni kuimba kwaya au kujifunza muziki general?
ilikuwa ni kuimba tu, yani napenda tu, yani watu wakiwa wanaimba napenda.
Mm. Mm.
Hata ngoma tu hizi za utamaduni, za kitamaduni, ngoma za kikwetu hizi.
Sumbawanga kule ndio hizo zimetaradadi kabisa.
Ningekuta watu, yani ningekuta wazee wanaimba zile ngoma, da, yani napenda sana.
Mm.
Siwezi kutoka, nakuwa natazama nasikiliza.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu kipo miaka mingi.
Mm. Mm.
Basi mwaka 98 hiyo nikajitahidi nikaanza kuimba kwaya ya wazee. Lakini maajabu yake sasa, nilianza kuimba sauti ya 4 nakumbuka
Mm. Mwaka 98 ukiwa na umri kama miaka 18 hivi.
mwaka 98, 18.
Mm.
Sasa yule mwalimu wa kwaya alikuwa anashangaa sana. Ya, alikuwa anaanza kuimba na jamaa mmoja anaitwa Amos Kapufi.
Mm.
Tunaimba. Sasa akianza kufundisha sauti ya 4 anashangaa, da, huyu dogo huyu yani anajua kuimba.
Mm.
Yani akifundisha mara ya kwanza, mara ya pili, mimi tayari nimeshadaka.
Umeshadaka. Mm.
Ilikuwa hivyo. Kwa hiyo tumeendaenda mpaka mwaka 2002 alikuja jamaa mmoja anaitwa Mwalimu Maivune.
Mm.
Alikuwa ni Mambwe, maana kuna wale Wafipa wa Mambwe ambao wanaishi mpakani mwa Zambia.
Mm. Mm.
Sasa alivyokuja pale kijijini aliomba kuanzisha kwaya nyingine.
Mm.
Sasa alipopeleka maombi, katekista alimkubalia kwamba hakuna shaka.
Mm.
Akaanzisha kwaya nyingine. Sasa alipoanzisha ile kwaya, wakaomba kwamba wale ambao tayari ni wazoefu wanaweza kuimba kutoka kwenye kwaya hii, basi waende kuweka uzoefu kule.
Mm. Mm.
Sasa kwa sababu sisi tulikuwa umri mdogo, tukaona hii ndo fursa.
Mm.
Kwa hiyo tukaachana na ile kwaya, tukaenda hii kwaya mpya kwa ajili ya kuweka uzoefu ili watu walau wajue kuimba imba.
Ndio fursa. Mkaenda hiyo kwaya mpya. Mm. Ndio.
Tukaanza kuimba pale.
Mm.
Ilikuwa mwaka 2002. 2002 tumeimba, 2003 kwaya ikawa inakuja vizuri, kwaya ya vijana wadogo wadogo.
Mm. Ndio.
2004 yule jamaa akapata mchongo, tunaita mchongo akapata mchongo fulani kwenda Ziwa Rukwa.
Mm. Kauli za vijana, michongo hii. Mm.
Ziwa Rukwa kulipatikana kwaya moja, walimuita kwamba bwana, tunaomba uje utusaidie. Ulikuwa ni mkataba wa kufundisha, alikuwa anaenda kufundisha nota na kinanda.
Mm. Okay.
Kwa hiyo sasa, kwa sababu kwaya ile yeye ndo anayetegemewa na alianzisha yeye, ilikuwa ni mchaka mchaka.
Mm.
Kwa hiyo kwenye zile process za anatakiwa aondoke lini, mimi nikaenda nikamwambia nifundishe mziki.
Mm. Mm. Chap chap kabla hujaondoka. Na wakati huo mwalimu alikuwa ni mmoja tu kwenye hiyo kwaya, ni yeye peke yake.
Peke yake
Kwamba akiondoka yeye hapo ni tia maji tena.
nitia maji, yani itakuwa balaa. Japo ile kwaya nyingine kulikuwa walimu wengi sana.
Mm. Mm.
Basi akaniambia kwamba dogo, hii kazi sio ndogo kama unavyodhani.
Mm.
Yaani kwamba mimi wiki mbili hizi nikufundishe mziki, afu nikuachie kwaya ubaki unaendeleza kwaya.
Eh. Eh. Itakuwa ngumu.
Nikamwambia mimi naomba tu nifundishe mziki.
Wewe nifundishe, nipe tu msingi. Mm.
Da. Akakubali, nikanunua kidaftari kidogo vile vidogo vidogo vile.
Mm.
Tukaanza kupiga darasa wiki moja.
Mm.
Wiki ya pili nakumbuka wiki ya pili tena haikuisha.
Mm.
Wiki moja kama na siku 4 hivi, jamaa huyo kaondoka.
Mm.
Akasema ngoja kwanza nikaripoti kule, tarudi tutakuja kuendelea.
Mm. Wakati huo wewe haujaiva bado.
Muda huo bado, lakini vile alivyonielekeza vyote navikumbuka.
Mm. Mm.
Kwa sababu ni kitu kipo, yani napenda. Kwa hiyo
Ila kushika kopi kufundisha wanakwaya ni ngumu.
ilikuwa bado, kwa sababu ilikuwa ndio tupo kwenye zile ngazi za awali.
Mm. Mm.
Do re mi fa hivyo tunaendaenda.
Mm.
Hii nota inaitwaje na nini. Kwa hiyo nilikuwa bado sijajua kabisa naweza nikafanyaje.
Mm. Mm.
Lakini bahati nzuri kwa sababu vile alikuwa tayari alivyonifundisha na vijua, sikukata tamaa, nikasema tapambana. Basi alivyoondoka nikabaki sasa nashughulikia mwenyewe. Kwa hiyo nachukua, nikiamka asubuhi nachukua baiskeli, kwa sababu walimu wa pale ilikuwa yale mazoea ya kwamba tunaweza tumezoeana kiasi kwamba naweza nikaenda kuhoji chochote kwake na kuwa ngumu.
Mm. Mm.
Tulikuwa hatuko hivyo.
Mm. Na ukizingatia una umri mdogo bado.
Kwa hiyo walikuwa bado wanaona kama mimi nasumbua kiasi kwamba unaweza kuenda kwa mtu akakufukuza kwamba wewe vipi bwana.
Mm. Mm. Kwamba msumbufu bana wewe.
Kwa hiyo nachukua baiskeli Napiga baskeli vijiji vya mbali. Kulikuwa marafiki zetu fulani wanakujaga pale wanatufundisha na nini.
Mm.
Ambapo ni parefu, unaweza ukatoka asubuhi saa 1 ukafika kule labda saa 9 jioni alasiri, unachapa tu baiskeli.
Eh.
Umeona?
Aisee.
Kwa hiyo ukifika kule unaenda kuuliza kitu kidogo sana.
Kidogo sana lakini masaa 9 njiani umetumia.
Sasa ukifika kule unauliza kwamba nimekuja huku kwa ajili ya hiki hapa.
Mm.
Yaani mtu anacheka, yani unajua haamini kwamba da, imekuwaje wewe unakuja kuuliza hichi kitu?
Yaani umefunga safari kweli yote hiyo alafu unakuja kuuliza milio. Eh.
Pale siku kuna walimu wengi, naambia ndio, lakini wewe amini tu nimekuja kuuliza hichi kitu, nataka kujua.
Mm. Ushirikiano mdogo. Mm.
Kwa hiyo bahati nzuri walikuwa wananijibu kwa upendo sana, bwana, hichi kitu kazi yake ni hii, hichi kazi yake ni hii.
Mm. Mm.
Unahoji na vingine vingine, kwa sababu bado mziki sijui bado mziki ni nini.
Mm.
Kwa hiyo ye mwenyewe anaanza sasa kukufungua hapa. Sasa unatakiwa ukifika, hichi kazi yake ni hii, ongeza na hiki na hiki na hiki.
Mm. Mm.
Kurudi haiwezekani. Kwa hiyo inabidi ulale kule kule, asubuhi ndio urudi nyumbani.
Mm. Ulale. Kwa sababu kama umefika masaa 9, masaa 9 mengine ni usiku sana.
Kwa hiyo tulikuwa tunapambana kwa staili hiyo.
Mm.
Baadaye nikaanza sasa kila ninachoelekezwa, kwa sababu kilikuwa kinakaa kama mwezi mmoja hivi.
Mm.
Jamaa sasa katoka huko alikoenda kujitambulisha, huyo mwalimu wangu huyo, alivyokuja akakuta nimepiga hatua kubwa sana.
Mm. Mm. Wakati huo kwaya hiyo ambayo ilikuwa ni mpya ilikuwa inaendeshwa na nani?
Niko nao hivyo hivyo tunaimba imba hivyo hivyo hivyo, yani bora liende.
Hivyo hivyo kisanii sanii. Eh.
Basi jamaa alivyokuja kama mwezi mmoja hivi, akasema siamini ninachokiona na kukisikia.
Mm. Mm.
Tayari vile vitu alivyoniachia nishavijua vyote, na vingine tayari navijua kwa sababu nishaenda kuuliza uliza huko mbali.
Mm.
Kwenda Sumbawanga mjini napo, yani walikuwa wananishangaa.
Mm.
Ndio nyumbani pale pale, lakini walimu wanakuwa wanashangaa ukienda parokia hii, bwana mimi shida yangu ni hii na hii, mtu anakushangaa.
Mm. Mm.
Wewe mziki hawajifunzi hivyo, yani unanyanyapaliwa.
Mm.
Umeona? Lakini sikukata tamaa.
Yes.
Nilipambana. Alipokuja nikamwambia nifundishe kutunga mziki.
Mm.
Da, yani sasa akaona kama vichekesho kwamba da, sawa nimeona hivi vitu tayari umeshaendaenda, lakini kwenye hatua hii ngazi ya kuanza kujifunza kutunga mziki mbona bado sana.
Huyo mwalimu. Mm. Eh. Eh, nimeenda hatua ya mbele zaidi.
Nikamwambia wewe nifundishe hivyo hivyo.
Mm.
Akasema sawa. Hiyo ni mwaka 2004. 2004 mwishoni.
Mm.
Kitu kama hicho. 2004 mwishoni kwenda 2005. Tumepambana, hakuwa na yeye alinifundisha ngazi za kutunga mziki. Ili utunge mziki tumia njia hii, tumia njia hii, unaweza ukapata wimbo.
Mm.
Basi tukafanya mazoezi kama siku mbili tatu, hakukaa, akaondoka tena.
Mm. Ndo akawa umeondoka moja kwa moja sasa.
Sasa hiyo ilikuwa ni jumla. Sasa vile vihatua ambavyo aliniachia kwamba niwe na vipindi naenda navyo kwa ajili ya kuandaa mziki, nikabaki naenda hivyo sasa, natunga nyimbo ile wimbo wa mwanzo.
Mm. Wakati huo kopi inatembea kusoma.
Hapo sasa bado yani bado nasumbuka sumbuka, lakini nilikuwa nota zile ambazo ni rahisi naenda nazo kama kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa tayari naweza kidogo kusoma, japo makosa yanakuwa mengi kwa sababu ndo nimeanza, lakini ilikuwa sio mbaya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikabaki sasa nikiandaa mziki kwa kanuni zile alizoniachia, naenda nafundisha, wimbo unaeleweka.
Mm.
Ila sasa hapo kwa sababu kwa ni mziki ni kitu kingine, bora tu yani sauti zimenyoka hivyo hivyo, watu wanaimba, watu wanafurahi.
Mm. Mm. Wanaimba eh.
Kwa hiyo baadaye miaka ya 2000 mpaka miaka 2005 kuja 2006 tayari akili ikawa imechangamka, naweza kuandaa mziki mwenyewe, nikafanya chochote 2006.
Mm.
Kwa hiyo ilinichukua kama mwaka mmoja hivi na kidogo, nikawa tayari naweza kutunga mziki na watu wakaimba popote.
Mm. Na kufundisha. Mm.
Yeah, hapo tayari nafundisha vizuri.
Mm.
2006 nilikuwa tayari naweza kufundisha mziki vizuri kabisa. Basi mwaka 2007, yeah, 2007 Mwalimu Manota
Mm. Manota yupi? Yule wa Tanga?
Alpha,
Alpha. Alphonse.
yeah, kipindi hicho sina kumbukumbu vizuri kama alihamishiwa Sumbawanga kati ya 2007 hapa 2008, kati ya miaka hii miwili, kitu kama hicho.
Mm. Mm.
Alihamishiwa kule Sumbawanga, alipelekwa Sumbawanga, alikuwa anafanya kazi Pride.
Mm.
Sasa akiwa kule mimi nilisikia habari zake kwamba huyu jamaa ni hatari, nyimbo zake nikizisikiliza.
Ni hatari sana. Mm.
Kipindi hicho kuna kwaya moja alikuwa anafanya nao pale parokia moja.
Pale Sumbawanga.
Yeah, walikuwa wanafanya kazi nzuri sana na kwaya moja ya Mtakatifu Petro.
Mm.
Sasa zile kazi nikisikia zinapopigwa redioni nilikuwa naumia sana.
Mm.
Nikasema sawa, itakuwa tu siku moja.
Mm.
Kwa hiyo nilimtafuta mpaka nikampata huyu jamaa. Nilipoenda hakuamini nilichomwambia, kwa sababu mimi nilifika nikamwambia, nikajitambulisha, naitwa fulani, nilishasikia kuhusu wewe na kazi zako naziona, mimi nina kwaya.
Mm. Mm.
Nina kwaya ambayo wanataka kufanya kazi, lakini pia wanapenda kujifunza. Sasa mimi nimeona wewe ndio njia sahihi ya kuwafanya wafike panapotakiwa.
Mm. Mm.
Alishangaa sana kwamba da, imekuwaje huyu mtu mpaka akanifuata huku.
Mm.
Basi hakuwa na hiana, alikubali. Na alipokubali akaniahidi kwamba siku fulani nitakuja.
Mm.
Akaja. Siku hiyo ilipofika alikuja kweli na gari yake.
Kijijini kwenu pale.
Yeah.
Mm.
Nimewakusanya wanakwaya pale, jamaa alikuja mpaka pale kanisani, tukazungumza, akawaambia kwamba yani hapa mimi wote siwafahamu.
Mm. Mm.
Ninayemjua ni mwalimu Kiatu, maana ndo alikuja kunitafuta.
Mm. Alinifuata eh.
Kwa hiyo kwa jinsi alivyoonyesha, yani ameonyesha moyo.
Mm.
Ameonyesha moyo kwamba kuna uhitaji mkubwa sana mlionao, lakini kupitia yeye kwa ajili ya moyo kama huu basi nitawasaidia.
Mm. Mm.
Alikubali kuwasaidia. Nilifurahi sana. Basi tukaimbaimba pale, akatufundisha kidogo, akaondoka.
Mm.
Akachukua mwalimu mmoja sasa kule kule mjini tena akamleta.
Ah, yeye mwenyewe sasa kwamba akamtuma.
Kwa gharama zake mwenyewe kwamba nenda kapambane na hawa watu.
Mm.
Yaani tulianzia hapo urafiki na Manota.
Mm.
Kwa hiyo tumepambana mwaka 2007 akatupeleka Mbeya kwenda kurekodi.
Mm. Ile studio ya St. Joseph ile Mbeya mjini.
Ya Mbeya mjini pale.
Cathedral pale ilikuwepo eh.
Kipindi hicho alikuwepo Komba pale.
Ah, yes, kwamba.
Basi tumeenda pale kupiga album mbili. Alilipia mwenyewe.
Wewe
Tumefika pale tunalala guest, kwaya nzima amelipa mwenyewe.
analipa yeye.
Yaani kila kitu alilipia.
Yes, Mungu ambariki sana.
Wanakwaya walichoshughulikia ni labda inatakiwa wakoboe sembe na nini hivyo.
Mm. Mm. Kwa ajili ya chakula.
Na vimboga mboga kidogo, lakini mahitaji yote, sijui maradhi, sijui vitu gani, huyu anaumwa peleka hospitali, alishughulika yeye.
Mm. Mm. Yeye. No.
Na Mbeya tulikaa wiki moja na kidogo.
Na accommodation zote yeye ndo anafanya.
Yeah, na mpaka tumefika Mbeya kuna walimu tena walikuwa wanakuja pale na waalika, wanakuja pale wana train tena vocal upya na nini, mtakapokuwa mna rekodi itakuwa hivi na hivi, kwa watu wanapewa uzoefu.
Mm. Mm.
Alifanya kazi kubwa sana.
Yes, Mungu ambariki sana.
Basi tukafanikiwa, tulifanya kazi moja ambayo ni hatari.
Mm. Wakati huo kwaya ilikuwa ina muda gani?
Ilikuwa tayari na miaka, maana ile kwaya ni 2002 na tumeenda kufanya kazi 2006 mwishoni 2007.
Kwa ni kama miaka 4 5 hivi.
Yeah. Kazi ilikuwa ni nzuri sana.
Mm.
Kazi kubwa.
Kinanda alicheza nani?
Alicheza jamaa mmoja anaitwa Patrice Sanka.
Ah, Sanka namkumbuka. Wale jamani pacha sana wale. Mara nyingi kazi kwa sababu kuna album moja pia amerekodi watu wa Chunya kule Mbeya.
Yeah.
Ehe, alikuja pia yeye na Sanka. Ndipo mfahamu Manota pale. Wako vizuri sana.
Safi kabisa.
Mm.
Ni watu wako pamoja sana.
Mm.
Kwa hiyo tulifanya kazi kubwa. Imeenda kule kweli, ukanda ule ndo kazi ambayo ilikuwa inasumbua.
Mm.
Yaani ilikuwa ni kazi nzuri sana.
Mm.
Basi baada ya hapo mwaka uliofuata tukafanya tena kazi nyingine, nayo alilipia mwenyewe. Umeona?
Nice.
Yaani ni mtu ambaye tayari tulishakuwa kama ndugu.
Ni mtu yes.
Nilikuwa naishi naye kama ndugu yangu kabisa. Umeona?
Mm.
Basi akaja kahamishwa sasa kipindi hicho kuletwa Mbeya, kwa sababu alikuwa anafanya Pride kule. Alivyoletwa Mbeya, alikuja CRDB Bank nafikiri ndio alikuwa anafanya pale.
Mm.
Na maana kutoka kule kuja hapo walau Mungu alijalia kikapanda. Sasa alivyokuja Mbeya akatuhitaji tena kuja kurekodi kazi nyingine.
Mm.
Ndio hiyo ambayo naye alikuja kulipia, tukaja kurekodi.
Mm.
Tulipoondoka mimi sasa, kwa sababu nilikuwa nishaona kipindi hicho tayari sasa mimi naandika nyimbo kali, nyimbo watu wanazielewa sana, lakini sasa bado nilikuwa najitafuta.
Mm.
Unajua muziki wa kujifunzia mtaani,
Mm.
kuna wakati unaweza ukafikiri umefika, kumbe ni kipaji kinachofanya kazi.
Sure.
Lakini bado ule utaalamu wa kuvijua vitu vingi nakuwa bado.
Mm. Muziki ni mpana sana.
Tunafanya tu kwa sababu Mungu ameamua ufanye, ni talanta.
Mm. Yes.
Basi niliaga kule nikaja Mbeya. Tena bahati nzuri kuna kwaya walihitaji tu kafanya kazi moja. Iko parokia Ya Ilomba pale, kanisa la Roho Mtakatifu.
Mbeya pale. Mm.
Kwa sababu nilijua Manota yupo kule na hao walionihitaji sawa, ulikuwa ni mkataba ambao ni wa pesa nzuri tu kwenda kufanya kazi hiyo.
Mm. Mm. Ah, wewe uliitwa kwa ajili ya kufundisha tu?
Ya, niliitwa kwa ajili ya kufundisha, kutrain zile nyimbo na nini.
Mm. Mm.
Lakini pia walikuwa na mpango mwingine kuhusu mimi.
Mm. Kwamba mm.
Pamoja na kufanya ile kazi, walikuwa wanataka tuwe pamoja.
Ah, yani
Huo ni mkataba wa kudumu.
uwe unakaa maeneo hayo.
Ya, basi nilipoenda wasema hii album inaandaliwa taratibu, hatuna haraka nayo.
Uwe sehemu ya kwaya yao.
Hata kama tungemaliza mwaka mzima, lakini kikubwa tuandae vitu vya msingi.
Mm.
Unajua unapotaka kitu ambacho ni endelevu, hutaki kukurupuka.
Mm.
Basi nilikubali, tulikubaliana kwamba tutafanya hivi na hivi, sawa.
Mm.
Nikaenda. Sasa nilipoenda walinipangia chumba, lakini Manota alikataa.
Ah, wakati huo hauna familia bado ni kijana.
Tayari nilikuwa na mke.
Okay.
Manota aligoma.
Mm.
Unajua Mbeya na Sumbawanga pale sio mbali.
Sio mbaya.
Kwa hiyo kwa habari ya kwenda kuangalia familia ni kitu cha kawaida.
Mm. Lakini wakati huo Manota ashaletwa Mbeya tayari, ashahamishiwa.
Manota alikuwa tayari yuko Mbeya. Sasa walipopanga kile chumba, Manota aligoma kwamba hapana, huyu jamaa naishi naye kwangu mimi.
Mm. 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 Akasema akuchukue uishi naye kwake.
Taishi naye kwangu kwa sababu huyu ni ndugu yangu.
Mm.
Sasa kuja Mbeya alafu akapange tena mtaani, hapana.
Mm. Alikuwa ni Mbeya mjini au Mbalizi?
Kipindi hicho alikuwa anafanya pale nani, ukitoka roundabout hii hapa ya magereza hapa, ukipandisha tu kidogo hapa kuna benki pale mkono wa kulia,
Mm. Okay.
kabla ya kuanza kushuka kuja Mefiati.
Okay.
Basi akaniambia kwamba unatakiwa uishi kwangu. Kipindi hicho alikuwa anaishi Majengo Manota.
Mm.
Alikuwa anaishi Majengo, alikuwa ametoka Majengo sasa amekuja huku nani sehemu moja panaitwa Sai.
Mm.
Ilomba pale pale kuna, maana ni opposite Ilomba pale na Sai pale kabla ya mlima wa kuja Uyole.
Mm. Mm.
Yeah. Basi nikakubaliana naye, nikahamia kwake, mkataba ukaendelea kule kama kawaida.
Mm. Mm.
Sasa nikiwa pale wakati napambania ile kwaya, ndipo niliamua kujiongeza kwamba natunga nyimbo watu wanazipenda ndio, lakini hichi ni kipaji.
Mm.
Kipaji kinatakiwa kiendane na elimu kidogo, walau ukisoma soma kidogo inasaidia sana, unaweza ukafanya kitu ambacho watu wanaelewa.
Mm. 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 Sure.
Basi nikamuomba, sasa bwana, mimi nimekuja staki nije huku kwa hasara, ninaporudi nyumbani nirudi kwa faida, yani niondoke kwa faida.
Mm. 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 Kama nilipotea lakini nimerudi na hiki.
Kwa hiyo nifundishe mziki.
Mm.
Sasa mwenyewe kashangaa, nikufundishe mziki? Wewe unataka nini?
Mm. Mbona unajua
Nikamwambia nataka nijue kutunga nyimbo.
vizuri.
Mbona unatunga? Nikamwambia hapa natunga, hapa najaribu. Natakiwa kila ninachokiandika niwe na uhakika kwamba nimekiweka hapa kwa sababu gani.
Mm.
Hii nota iko hapa kwa sababu gani hivyo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa natamani kukijua.
Mm. Mm.
Lakini hakuwa na hiana, akaanza kunifundisha. Kila siku jioni tunapambana, tunajifunza.
Mm.
Nilikuwa na jamaa yangu huyo ambaye kipindi nikiwa kule Sumbawanga mwanzo mwanzo kule alimletaga kijijini.
Mm.
Alikuwa ni mtu wake wa karibu. Naye alipokuja Mbeya alikuwa naye.
Mm.
Kwa hiyo mimi na huyo jamaa tulikuwa tunaishi pamoja.
Jamani mkarimu sana.
Anaitwa John Kaishozi.
Mm.
Sasa hivi alishafariki, Mungu amrehemu.
Apumzike kwa amani.
Yeah. Kwa hiyo tulikuwa tunajifunza naye. Ili uandike mziki mzuri, tumia njia hii na hii. Tukaanza tena kujifunza upya.
Mm, upya.
Na mpaka walimu ambao tulikuwa nao pale parokiani, habari zikiwafikia wakati mwingine walikuwa wanashangaa.
Mm.
Sasa mwalimu Kiatu nataka tena kujifunza mziki.
Mm. Mbona umeiva?
Kwa hiyo walikuwa wanashangaa sana. Mimi nawaambia bado mimi nawaambia mimi siwezi chochote.
Lakini unajijua mimi nataka nini. Mm. Mm.
Basi tumepambana mpaka ilipofikia kipindi Manota mwenyewe aliniambia kwamba hata nikifa leo nimepata mrithi wangu.
Mm. Umeiva. Yeye mwenyewe akawa anaweka kwamba hiki nilichokifanya kina tija.
Yeah. Ni uhakika.
Mm.
Basi nilifurahi kwa kauli ile. Nikasema haya, sasa hapa iliyobakia ni nini? Ni mimi kupambana, kupambania nilichokifanya na ninachokiamini.
Mm.
Kwa sababu mziki, siri ya mziki unaweza ukajifunza ukaenda mpaka chuo, ukasoma masters na kila kitu.
Mm. Mm.
Ila kama hujiendelezi na kuhakikisha unapambania kile unachokiamini na ulichokisomea, hamna kitu.
Mm. Ulicho nacho. Mm. Mm.
Hamna kitu chochote.
Ni kweli. Mm.
Basi kwa sababu ni kitu nakipenda, niliamua kuishi huo mziki niliojifunza kwa jamaa.
Mm.
Nikaanza kuandika nyimbo, na kweli nyimbo zile za mwanzo mwanzo, kwa sababu ni yeye aliyenielekeza. Unajua mianguko ya ile nota, jinsi nota inavyotoka, inavyoanguka, vinakuwa vinafanana.
Mm. Vinafanana fanana.
Bado watu tena wakaanza kunisema vibaya kwamba huyu jamaa atabadilika lini huyu?
Mm. Kama mbona unaiga?
Yaani nyimbo anazofanya, akiandika wimbo yani watu wakisikiliza ni manota kabisa yani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kweli ilikuwa inanishika sana, lakini kwa sababu najua ipo siku nitabadilika, kwangu haikuwa shida, kwa sababu najua ninachokitafuta.
Mm. Kwa na mimi kuna
Kwa hiyo nikamaliza ule mkataba pale Mbeya, na huku tayari nikiwa tayari walau sasa naweza kuandika mziki vizuri.
Mm.
Sababu ya mimi mpaka kufika Morogoro, nimekwambia shangazi yangu anaishi hapa Mama Mangwea
Mm. Mpaka sasa hivi yuko hai.
yupo.
Mm.
Basi kipindi mzee Mangwea alipofariki ilikuwa 2012 kitu kama hicho, 2011 12.
Mm.
Nilipata hiyo taarifa nikiwa Mbeya.
Mm.
Sasa nilikuja huku kuhani msiba wa mzee Mangwea.
Huku Morogoro.
Yeah.
Mm.
Basi nilipofika, kwa sababu shangazi mwenyewe anaimba kwaya, nimekuja kuhani msiba siku ya kwanza, siku ya pili shangazi akaniambia kwamba usiwe mpweke sana, twende kwenye mazoezi kwa sababu mimi naimba kwaya.
Mm.
Kipindi hicho na yeye mwenyewe hajui kama mimi ni mwalimu wa kwaya.
Mm. Na wakati huo walimu wako una uhakika nao kabisa kwamba nimepata mafunzo training kutoka kwa
Hapo tayari niko vizuri sana sana.
Mm.
Basi akanipeleka kwenye kwaya hiyo ambayo ndio hiyo niko nao mpaka sasa hivi, Bikira Maria Mama wa Rozari Takatifu.
Mm. Ni kwa gani? Kionda.
Yeah.
Mm.
Basi tulienda kwenye mazoezi, tukafanya mazoezi. Mimi sikujitambulisha kama mwalimu.
Mm.
Tumefanya mazoezi, tulipokuwa tunarudi nyumbani nikamwambia
Na siku ile ya kwanza uliimba tu kama kawaida.
tuliimba mpaka mwisho.
Yaani wewe ukawa unafundishwa yani.
Nilifundishwa mpaka mwisho. Ila tulipotoka pale tunarudi nyumbani nikamwambia shangazi, da, kwaya yenu ni nzuri sana.
Mm.
Kipindi hicho walikuwa ni wengi, yani wanakuwa kama 50 hivi.
Mm. Mwaka gani hiyo ilikuwa?
Yeah, 50 kitu kama hicho. 2011 12.
11, 12. Mm.
Nilipenda sana.
Mm.
2011, yeah. Basi akaniambia kwamba unajua Tony, hii kwaya yani wanaimba sana.
Mm.
Nikamwambia shangazi, ni kweli mnaimba, lakini kuna vitu bado haviko sawa.
Mm. Mm.
Sasa akaanza kushangaa kwamba sasa wewe umejuaje?
Wewe umejuaje wewe? Wewe ni mwalimu bana. Hajui chochote hapo.
Wewe umejuaje?
Mm. Mm.
Nikamwambia najua.
Mm.
Wewe usichokijua, mimi ni mwalimu wa kwaya.
Mm. Au ukamwambia shangazi.
Alafu mwalimu mzuri tu.
Mm.
Shangazi akastuka kwamba kweli? Nikamwambia ndio hivyo.
Mm.
Muda huo kawapigia viongozi simu kwamba mwanangu jamani, tumekuwa naye hapo nyewe hamjui tu.
Mm.
Kumbe naye ni mwalimu mzuri tu.
Mm.
Wakafurahi sana.
Mm.
Na kipindi hicho mwalimu wao alikuwa amesafiri, anaitwa Lucas Ali.
Mm.
Ndio alikuwa naye, alikuwa mwalimu mzuri sana, anapiga kinanda vizuri sana, anatunga nyimbo.
Mm.
Kwa hiyo jamaa alikuwa amesafiri, so alikuwa ameenda Kahama, nafikiri kitu kama hicho.
Mm. Lakini wakati huo organisti wanaye.
Alikuwa ni huyo huyo, na mimi kipindi hicho nilikuwa bado.
Mm. Mm.
Nilikuwa tayari naweza kufanya muziki sana, lakini kinanda nilikuwa nagusa gusa kidogo tu.
Mm.
Kwa hiyo kesho yake sasa mapema sana wamefika, wanataka kwenda kumuona wewe mwalimu mpya.
Mm. Ambaye ndio wewe.
Sasa
Inawezekana siku ile kwanza kuconcentrate sana kwa sababu hujui kwamba ni mwalimu.
mimi kichwa changu kiko vizuri.
Mm.
Kwa hiyo hata hiyo kesho yake tulipoenda sikuwa na kopi yoyote. Niliwafundisha nyimbo mbili faster.
Kutoka wapi?
Zinatoka kichwani tu.
Kichwani. Ambazo ushawaifundisha.
Yani nishazisikiliza na nishafundisha nyingine. Kwa hiyo nilifundisha nyimbo mbili haraka haraka tu, yani haikuchukua muda.
Ah.
Alafu nyimbo kali, nyimbo nzuri.
Mm.
Basi walifurahia sana kiukweli, walifurahi sana na walitoka kwenye mazoezi pale mapema, walifunga mapema kipindi wakiwa wameshiba.
Mm. Mm.
Basi walielewa sana toka kipindi hicho.
Mm.
Baada ya mimi kuondoka sasa, baada ya kuhani huo msiba niliondoka.
Mm.
Nilipoondoka kwenda nyumbani, kama wiki moja, wiki ya pili nilipokea simu sasa kutoka kwa hao viongozi wa kwaya ya Bikira Maria kwamba wananihitaji.
Mm.
Tukazungumza, kama mnanihitaji basi tufanye 1 2 3.
Mm.
Walinielewa. Hiyo ndo sababu ya mimi kutoka tena Sumbawanga.
Mm.
Kipindi hicho nilikuwa sikushukia Mbeya, nilienda Sumbawanga moja kwa moja.
Mm.
Kutoka Sumbawanga kuja huku. Sasa nimefika pale Mbeya, Kwenda kukabidhi hayo majukumu kwa watu wengine kwamba jamani, saa hizi ngoja kwanza nikaangalia changamoto kwingine.
Mm. Mm.
Da, hawakufurahishwa, waliumia sana kwa sababu ni watu wangu wa karibu.
Mm. Waliumia sana na walikuwa hujakaa nao muda mrefu sana.
Pale nimehudumu mwaka mmoja na kidogo.
Mm.
Yeah, kwa hiyo ni watu ambao tulikuwa yani ni watu tunaopendana sana, walikuwa wananielewa kiukweli.
Mm.
Japo walimu walikuwa wengi lakini tulikuwa tunaishi vizuri sana.
Mm.
Kwa mimi kutoka sasa kule kuja huku ilikuwa ni pigo kwao sana tu.
Mm.
Nikaja huku tukaendeleza utume. Kwa hiyo mwaka 2013 ndo tukarekodi albamu ya kwanza hapa.
Mm. Huku Kionda.
Yeah.
Mm.
Ambayo ndo ile ni yeah.
Ukiwa tayari na wewe upo hapo. Ilikuwa ni muda gani baada ya wewe kuhamia?
Hapa 2012, 2013 tukarekodi.
Ah, ni kama mwaka mmoja hivi.
Yeah, tukarekodi albamu ile Nitume Mimi.
Mm. Mm.
Nitume Mimi ambayo organist alikuwa Maja na Sita, hicho kipindi alipiga kidogo.
Mm.
Kwa hiyo kwa kipindi kile ilikuwa ni kazi kubwa sana, ilifanya vizuri sana.
Mm.
Japo kwa miaka ya leo tayari mambo yamebadilika, lakini kwa kipindi kile ilikuwa ni kazi kubwa sana.
Mm.
Ilileta mapinduzi makubwa kiukweli.
Sio, hongereni sana. Sasa nikurudishe nyuma kidogo, awali ulituambia kwamba wakati unaanza kwenda kanisani, ulikuwa unapenda zaidi kuimba, kwamba uko tayari hata usubiri mpaka muda wa matangazo, uganisha na ufunga kinanda.
Asante sana. Yeah.
Interest yako kubwa ilikuwa ni kuimba.
Yeah.
Sasa interest hii mpya ya kutaka kujifunza muziki, unafikiri ile sababu ya kwamba yule mwalimu anaondoka ndio ilitosha au kulikuwa na interest nyingine? Kulikuwa na sababu nyingine ambayo ilikusababisha ukapenda muziki?
Mwanzo kitu watu wasichokijua kwangu,
Mm.
japo mara nyingi watu hawanielewi, lakini natamani watu waelewe kwamba mimi sikubahatika kusoma shule.
Mm.
Inawezekana ningesoma, yani ningekuwa tofauti, nisingekuwa huku niko sasa hivi.
Mm. Mm.
Hiyo nayo ilikuwa ni sababu kubwa ya kufanya kwamba baadaye nije nizitafute ndoto zangu kwa engo hii.
Mm. Mm. Kwa engo nyingine, sure.
Wakati najifunza nota mara ya kwanza kabisa, nilikuwa najifunza nota ili nisaidie kwaya pale kanisani.
Mm. Mm.
Na ikawa hivyo nikafaulu kwa 100%.
Mm. Kwa 100%.
Sasa baada ya hapo, kwa sababu habari ya shule ilikuwa tena haiwezekani, yalikuwa ni mazingira ambayo nafikiri ni mazingira tu ya kifamilia ambayo ilisababisha.
Mm. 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 Ya kifamilia, yes. Hasa kwa zama zile, miaka hiyo kwa kweli ni sure.
Kwa hiyo nilikuwa naongea na mama kwamba nataka siku moja nije niwe, wakati tayari sasa naweza kusoma soma muziki, naweza kufundisha.
Mm. Mm. Mm.
Nikaanza kumwambia mama, ndoto zikaanza kuja sasa nyingine zaidi kwamba nataka siku moja nije niwe mwanamuziki mzuri, yani mwanamuziki mkubwa.
Mm. Tofauti na elimu ya kawaida. Mm.
Sasa mama alikuwa ananikemea sana kwamba hebu vuta picha, walimu wote hawa wa kwaya unaoishi nao ni yupi ambaye amepata hayo mafanikio unayozungumza wewe?
Mm. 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 Kwa mama haamini kabisa kwamba kuna mafanikio unaweza ukapata ambayo yanatokana na muziki.
Ya, alikuwa haamini kwa sababu walimu tunaishi nao pale unakuta 90% wako vibaya, maisha yao ni ya kuungaunga.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa ni kipi ulichokipenda kwa hawa? Lakini mimi nilikuwa namwambia mimi sizungumzii hawa.
Mm. Nitafanya mapinduzi ya kipekee yangu.
Mimi lengo langu nataka nije niwe mwalimu wa hawa unaowasema wewe.
Mm. Mm.
Da. Yaani mama ilibidi sasa kuna muda anaanza kucheka, yani kwamba da, huyu vipi huyu kala bangi ya wapi huyu?
Hata kucheka mtoto amechanganyikiwa huyo.
Umeona?
Eh.
Lakini nilikuwa serious kweli kwa sababu nilikuwa nishaamua kwamba natakiwa nije nifanye.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini hayo mapinduzi aliyaona nikiwa bado nipo Sumbawanga. Yaani nimeelezea tu mpaka nakuja huku Morogoro, nimeacha vitu vingi sana kwa sababu hatuwezi tukazungumza yote.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya kujua mziki sasa ule wa kusoma, naandika wimbo wa mwanzo wakati, nyimbo nzuri sana, watu wanaimba vizuri sana.
Mm. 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 Ndio.
Kinanda nikajifunza, yani ile unaweza ukapiga watu wanasikia kinanda kinalia, lakini ni kama unasikia tu ni idea fulani, melody na kuja kuja, wimbo huwezi ukaushika kama ulivyo.
Mm. Mm. Mm.
Misa inaisha.
Sasa inaisha.
Sasa kwa staili hiyo hiyo nilipata mkataba wa kwenda kufundisha mziki sehemu vijiji vya mbali huko.
Ah, sehemu vijiji vya mbali
Sasa mama ndipo alianza kushangaa.
na ukawa unapata vimia 200 vinakusogeza.
Sasa kipindi hicho nimeenda huko, nilipokelewa vizuri sana, tukatengeneza mkataba wa miezi 3, Na baada ya huo nikafundisha na watu walielewa elewa, niliacha watu wanashikashika kinanda vizuri na nota wanasoma soma kidogo.
Mm. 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 Mm.
Yaani kile nilichojifunza kidogo na mimi nilikipeleka kama kilivyo vile vile na watu walinielewa.
Ukawa unaambukiza wengine. Mm.
Sasa wakati mimi naaga kurudi nyumbani, yani kuna ukarimu mkubwa sana kule.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni mchango kwenye jumuiya.
Mm.
Kila muumini sio toe ulezi, si karanga, mahindi.
Mm. Tumchangie mwalimu. Eh. Mm.
Ulikuwa ni mzigo wa kutosha. Kwa hiyo mzigo uliorudi nyumbani ni mzigo wa kutosha.
Mm. Mama akashangaa.
Sasa mama ndo akaanza kushangaa kwamba kumbe inawezekana.
Mm. Mm.
Nikamwambia sasa hapa bado, huu ni mwanzo, mimi nahitaji baadaye nifanye vitu vikubwa zaidi ya hivi.
Mm. Mm.
Basi walau akanielewa kwamba kumbe ndo maana anang'ang'ania.
Mm. Ndio maana aliniambia hiki kitu.
Yeah. Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Mm.
Kwa hiyo mpaka leo maisha mengine yanaendelea.
Aisee, hongera sana mwalimu. Maana hongera kwa uthubutu, kwa sababu wengi wakipata changamoto nyingine hasa masuala ya elimu wanakata tamaa kwamba mimi basi.
Asante.
Kuna wengine ndio wanapotelea huko kuvuta bangi na nini. Lakini wewe ukaona kwa sababu nimekosa hii fursa, kuna fursa nyingine ambayo inaweza ikanisababisha nikaishi vizuri maisha yangu.
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Kwa hatimaye Mungu amesaidia nia yako iliyo njema imefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa kweli hongera sana.
Yeah, ni kweli.
Ni vizuri kukisimamia kitu ambacho unakiamini, ndio kinachokupa mafanikio.
Asante sana. Ni kweli.
Yaani mara nyingi hatuwezi tukafanikiwa kwa mitazamo ya watu wengine, ila kwa mitazamo yetu sisi kwamba nikifanya hili jambo nafikiri litanipeleka.
Yeah.
Na kweli tunaona mtazamo wako umekusaidia.
Yeah.
Leo tunazungumza, ukizungumza Kiatu mtu anakuelezea kwa namna ambayo kanisa linafaidika kutokana na mchango ambao unauonyesha.
Amina.
Hongera sana. Sasa ni nani alikusukumia hapa kwenye kinanda?
Asante sana.
Kwa sababu tumeangalia upande wa nota na manota alikusaidia pale na utunzi na nini. Kwenye kinanda hapa ni nani ambaye alikusukuma?
Baada ya kuja hapa, nilipokuja sasa kuweka mkataba na hii kwaya ya Morogoro hapa, hiyo Bikira Maria.
Mm. Mm.
Kipindi hicho kwa sababu jamaa alikuwa ametoka.
Mm.
Maana nilipokuja sasa mara ya pili, jamaa nafikiri atakuwa alipata michongo mingine huko, sijajua maisha yake aliamua kubadilisha labda, kwa sababu nilipokuja yeye aliondoka.
Mm. Mm. Sasa tuanzie kule kijijini, kile kidogo ambacho ulisema ulikuwa nacho ukawa unaambukiza wengine, kile nani alikupa kale kamsingi kale ka mwanzo ukiwa kule?
Yeah. Kale ka msingi bana, nilikuwa najifunza kidogo kwa jamaa yangu mmoja, huyo anaitwa Amos.
Mm. Mm. Mm.
Anaitwa Amos Kapufi. Yaani tena hiyo ni sio kwamba kujifunza. Sasa nilikuwa naangalia anapopiga kinanda, mimi naenda naanza kushika nota moja moja, kibao batani moja moja naangalia.
Mm. Anapopiga naona na baada.
Kwa hiyo naanza kuzipatanisha zile kodi hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo naunga, baadaye mziki unaenda kama kawaida, japo kwa ugumu.
Ukawa unatembea baadaye ukawa unaunga vinasikika vizuri. Mm. Kwa ndio hicho ambacho ukaenda kuambukiza na huko wengine ukapata maisha yakaenda.
Yeah, maisha yakaenda safi na ulikuwa mkataba mzuri sana.
Sio, hongera sana.
Amina.
Baada ya hapo sasa kujiendeleza mpaka ile level ambayo umefikia ndio ulianzia hapa Morogoro.
Nilianzia hapa japo tayari huko nishapambana pambana kidogo.
Mm.
Morogoro nimekuja, sikuja na kwa habari ya kinanda.
Mm.
Kwa sababu mimi ugonjwa wangu mimi ni kutunga mziki, kufundisha.
Tunga na kufundisha.
Hicho ndo kitu ambacho kilinitambulisha duniani.
Mm.
Kinanda ilikuwa ni ziada.
Mm.
Mpaka leo kinanda mimi nachukulia ziada kwangu.
Ingawa wanafanya vizuri.
Kinanda napiga inapowezekana na nahitajika nafanya, ila huwa hakipo kwenye akili yangu kiukweli.
Mm. Mm. Mm.
Ila mziki wa kuandika, kufundisha, ndo kitu ambacho nakiishi sana.
Na kufundisha, yes. Mm.
Kinanda sio kwamba siwezi kufanya chochote, naweza kufanya, ila ikibidi.
Mm. Yes.
Ni kitu ambacho hakipo kwenye target zangu kwamba nitoboe kwenye mziki kupitia kinanda.
Mm. Mm.
Hapana, hiyo mimi kwangu huwa haipo.
Haipo.
Kwa sababu nishajitambulisha huku, watu wanajua nafanya nini.
Mm. Wanakufahamu kupitia iko.
Sasa nikianza tena na kinanda utakuwa uroho huo.
Mm. Kwa kweli. Sasa baada ya huyo organist wa pale Monica kusafiri, ndio wewe ukachukua nafasi, ukaanza kujibidisha zaidi.
Kwa sababu tayari nilikuwa nimefika pale, ilibidi sasa nikaanza kujifunza kinanda upya.
Mm.
Kipindi hicho nakumbuka Mwalimu Sita, kwa sababu nilimkuta huku kama mwenyeji wangu, mara nyingi unakuta tunashinda pamoja.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa kwaya ya Mtakatifu Agustino, lakini pia Bikira Maria alikuwa anapatikana sana na kuwepo pale.
Na alikuwa kwa hiyo hiyo? Mm. Mm.
Tulikuwa tunaweza tukajifungia kwa mwenyekiti wa kwaya pale asubuhi mpaka jioni, tupo kwenye kinanda.
Mm. Mnafundishana kinanda.
Fanya hivi, fanya hivi hivyo, namuandikia piga hivi, na yeye ananielekeza shika hiki hapa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunapambana kwa utaratibu huo. Ila sasa kwa sababu mimi nilikuwa ni kitu ambacho nahitaji tu kwa ajili ya kusaidia kwaya, Basi lakini nilifikia hayo malengo kwamba unaweza ukashika kinanda kanisani watu wakaelewa.
Mm. Mm.
Na kipindi hicho kwa sababu Bikira Maria walishazoea maorganisti wazuri sana. Kuna kipindi mpaka ukishika kinanda kanisani kuna wanakwaya anaweza kaondoka hata nyumbani. Walitakiwa kunipokea, lakini sasa unakuta kuna timu ya watu kama watatu wanne hawataki kuona unashika kinanda. Atatuvurugia. Yaani hawajui kwamba unatakiwa upambane ili uzoee. Lakini kwangu changamoto ilikuwa ni ndogo sana kwa sababu najua ninachokifanya.
Sure.
Nikaendelea kupambana. Siku zilipokuwa zinasogea wakaanza kunielewa kwamba leo mwamba kapiga kinanda, umeona, wanaanza kufurahi.
Kapiga, yes, ndio inakuwaga. Jua lilokataa washi.
Kwa hiyo baadaye wakanielewa kwa sababu upande wa kutunga na kufundisha wananijua vizuri. Basi wakaanza kuniheshimu sana kiukweli. Tangu yani dharau za kwanza zile kabla sijajua jua sana kinanda, nilipokuja kujua kwamba kinanda kiko hivi, basi heshima hiyo imedumu mpaka ninapokuambia hivi. Ni watu wananiheshimu sana.
Sio, hongera sana.
Wananielewa, wananiheshimu. Yeah.
Unafikiri kwa ni sehemu gani ambapo ulikuwepo palikutambulisha zaidi kutokana na kazi ambazo unazifanya, kazi za utume wa uimbaji? Kwamba nilipokuwa pale nafikiri ndo huyu Anthony Kiatu anayejulikana sasa hivi nilijulikana kupitia lile eneo.
Mimi bwana muziki mpaka watu wanajua kwamba iko hivi. Nimetumia muda mrefu sana kuwa na hii kwaya. Na mpaka kuja kujulikana ni kwa engo tofauti, sio hapo tu. Nimekuja kujulikana sana kwa sababu ya Manota aliponifundisha muziki kwamba naweza kuandika muziki. Kuna kauli aliyoniambia kwamba hata siku moja usifikirie kuuza muziki.
Kuuza nyimbo yani.
Yeah. Sasa mimi nikaona kama anataka kunitesa. Mbona mimi target yangu nataka nije ni ujue muziki ili kupitia huu muziki unisaidie maisha yaende, lakini sasa nisiuze tena muziki, itakuwaje tena?
Ndio target yangu mimi. Ili unisaidie kwenye maisha.
Kumbe alichokuwa anamaanisha ni tofauti na mimi nilivyokuwa nawaza.
Taishije sasa? Unafikiria.
Nilimkubalia lakini kwa shingo upande, lakini nilikubali kwa sababu yeye ni mkubwa kwangu. Ilibidi nifuate anachokisema, nikajua basi yani mbele huko itakapokuwa hivyo.
Itafahamika. Ngoja tuishi kwanza hapa.
Umeona? Kwa hiyo target ilianzia hapo. Nilianza nikiandika nyimbo namtumia. Kwa sababu yeye ana kwaya nyingi zinazorekodi, anawapatia huu wimbo wa Mwalimu Kiatu. Kipindi hicho akarekodi wimbo mmoja Singida, rekodi sina Tanga. Sasa zile nampa yeye na bure kabisa.
Unampa yeye, yeye anawapatia bure kabisa.
Nilitekeleza alivyosema. Sasa zile nyimbo wakawa wanazipenda sana. Maana aliniambia kwamba usiuze mziki, ila sadaka itakuja yenyewe tu. Mziki wa kanisa huko hivyo. Usifikirie tu kwamba huu wimbo bana, wimbo mkali 200,000. Wapatie watu, sadaka huwa inakuja yenyewe.
Yes, yes, sure.
Kwa hiyo ndio kitu nilichokifanya kiukweli. Naandika nyimbo natuma. Wengine ambao tayari nilikuwa na contact zao na watumia nyimbo, wanarekodi, wengine wanaimba tu kanisani. Hiyo ilinisaidia kujitambulisha kwa watu kwa sababu nyimbo watu wanazielewa, ni nyimbo nzuri, wanazipenda. Basi ikafikia sasa mtu anakupigia simu, bwana tunataka wimbo wa kurekodi. Na hapo sizungumzi bei, naogopa kwa sababu Manota naishi yale aliyoniambia.
Aliyokuambia, yes.
Unawapa watu wimbo wanakutumia 40,000. Yaani kwamba sadaka hiyo. Sasa ndo nikaanza kupata majibu.
Wewe hujawaambia?
Sijasema chochote. Sema kumbe ndo alichokuwa anamaanisha huyu jamaa. Kwamba hutakiwi kuuza muziki lakini sadaka zitakuja zenyewe. Basi nikajua kwamba kumbe alikuwa anamaanisha kwamba natakiwa nipambanie ninachokiamini. Hivyo vitu vingine vitakuja vyenyewe.
Vitakuja vyenyewe.
Kwa sababu mtu unapoitwa maarufu, unapokuwa mtu unayejulikana na watu, maana yake mtu mpaka anakupigia simu amejiandaa, amejipanga. Yaani sio kwamba tu kwa sababu huyu jamaa inawezekana muziki huwa hawezi kusema bei kwamba huu wimbo ni shilingi ngapi. Atakapopiga simu anajua amejipanga. Kwa sababu wimbo wa fulani aidha utachukua title ya album ama utakuwa ni wimbo pendwa. Kwa hiyo mwisho wa siku wanapokutafuta wanajua wanataka nini kwako. Kwa hiyo mwisho wa siku maisha yanaendelea. Nilipambana, nikaenda, nikaenda, mwisho wa siku simu kila inaita, hata wewe hujasema chochote mtu anauliza bei. Umeona? Kwa Kwa hiyo sasa tukatoka sasa kule ambako alisema hutakiwi kuuza wimbo.
Shilingi ngapi? Mm.
Tayari sasa mtu anakupigia simu anauliza bei, bwana kama fulani fulani anaweza, fulani anauza wimbo 500,000, anauza wimbo 200,000, 150,000.
Anakuuliza bei. Mm. Wimbo mmoja napata kwa shilingi ngapi? Mm. Mm. Wewe vipi? Mm.
Vipi bwana utatufanyia shilingi ngapi?
Mm.
Kwa sasa kauli ile tayari wameivunja wenyewe. Mimi sikuivunja.
Eh.
Umeona?
Kwa wakati umetoka 150,000 basi laki bana. Mm.
Leta 100,000 nikuandikie wimbo.
Mm.
Lakini kwa sababu ni vitu tunahubiri ni kanisani, hatushindani kwa ajili ya bei.
Mm. Yes. Mm.
Watu wanapopiga simu hatuwezi tukashindana kwa sababu tu eti walikuwa na kitu fulani mimi nikawagomea.
Mm. Fulani anafanya hivi. Mm.
Hapana. Mimi siko hivyo kiukweli. Yaani mtu anayepiga simu kwangu ikaita ajue wimbo ataupata, tena wimbo mkubwa kwa gharama ambayo ni rafiki, ambayo hawezi kashindwa.
Mm. Ataupata. Kwa gharama yoyote hata ambayo anayo. Mm.
Kwa hiyo tulienda kwa staili hiyo, nilikuja kujulikana kwa staili hiyo. Kugawa kwanza nyimbo bure, lakini mwisho wa siku sadaka zinaanza kuja zenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Kwa zile kazi zako tu ambazo unazifanya ndio zimekutambulisha sana sana bila kujali eneo lilopo.
Zimenitambulisha. Yeah.
Aisee, hongera sana. Sasa ni wimbo wako upi ambao umeenda sana?
Asante.
Yaani ambao unahisi huu kweli huu ndio umeenda umenipeleka mimi ulimwenguni huu.
Wimbo ulioenda sana bwana ni Kitabu cha Maajabu.
Mm. Mm.
Kitabu cha Ajabu ni wimbo ulioenda sana sana sana.
Hivi kitabu cha maajabu ni upi?
Naitazama siku moja.
Ah, okay, sawa. Ule umerekodiwa na kwaya gani?
Yeah. Umerekodiwa na Mtakatifu Kizito Nyarubanda, Kigoma.
Ah, okay. Kweli ule umeenda sana. Umeenda sana ma.
Ule umenileta mjini sana, kwa lugha ya sasa hivi unasema umenileta mjini.
Mm.
Kwa hiyo
Lakini kabla ya hapo ulikuwa na nyimbo nyingine nyingi ambazo ushakuwa umeziandika.
nyingi, ni nyingi sana. Nilikuwa na nyimbo nyingi sana.
Mm.
Ila sasa kwa sababu zimeenda, wimbo mwingine unaweza kuwa wimbo mkali, wimbo mzuri, unaenda kwa watu ambao hawawezi wakautangaza.
Mm. Yes.
Kwa hiyo unaishia tu huko basi.
Ingawa ni mzuri lakini kwa sababu kwaya haina title tunasema haifahamiki sana.
Ya, wimbo unaenda kupitia kwaya.
Mm.
Kwaya kubwa inafanya vitu vya ambapo vinaenda.
Mm.
Kwa hiyo wimbo hata wa kawaida unakuta wimbo unapendwa na watu, unaenda sana.
Mm. Mm. Sasa mwalimu, kwenye safari yako ya maisha ya kimuziki, kuna changamoto yoyote kubwa ambayo ishakupata ukafikiria kuacha masuala ya kimuziki?
Kwa changamoto, nisiseme uongo, sijawahi kupata changamoto ya kwamba mpaka nikafikiria kwamba da niache kufanya hichi kitu.
Mm. Mm.
Kama nilivyosema hapo mwanzo, ni ndoto zangu, ni ndoto yangu kabisa kwamba nahitaji kufanya muziki.
Mm. Mm. Ah, kwa sababu ilikuwa ni option B kwamba hii ya kwanza nimeikosa ya elimu ya darasani, hii inaenda nayo.
Sasa hii inaenda nayo. Changamoto tunazokutana nazo ni za kawaida.
Mm. Mm.
Tusizungumzie changamoto labda kwenye kwaya. Unajua kufundisha kwaya ni kitu kimoja, lakini kuufanya muziki ambao watu watakuelewa kama mwanamuziki ni kitu kingine tofauti.
Mm. Mm. Yes, sure.
Watu wengi wanajitambulisha kwamba mimi bwana kwaya fulani inanitesa.
Mm.
Sasa kwaya inakutesa, inaingilianaje na habari ya muziki? Umeona eh? Kwa sababu ili usimame kwenye muziki ni kweli kuna misingi ambayo unatakiwa ufuate.
Mm.
Kwa mfano, kama nitapata changamoto kwenye engo hii ambayo naanza kuifanya sasa hivi, maana tayari nina account yangu. Sasa kuwa na channel yako, sasa una account yako labda huko kukawa mambo mengine yasintofahamu, hapo hiyo itakuwa ni changamoto yangu mbaya sana.
Yes, YouTube channel, yeah? Mm. Mm.
Kwa sababu target yangu nahitaji YouTube yangu pengine ichangamke, baadaye ije ilete manufaa ambayo nahisi kwamba yanaweza yakasababisha nikajisikia fahari kuwa mwanamuziki.
Mm. Baadaye kuletea manufaa. Mm. Mm.
Ila kwa habari ya kufundisha kwaya, mimi ni mvumilivu sana. Hakuna kwaya mimi naweza nikaishi nao wakanishinda kiukweli.
Mm. Mm.
Najua jinsi ya kuwahandle wanakwaya, najua mwanakwaya anataka nini kwa sababu tayari nimefundisha ni miaka mingi najua.
Mm.
Maana toka mwaka 2004 hiyo 2005 tuseme mpaka leo 2020 na ngapi.
Mm.
Maana yake ni umri wa mtu mzima.
Sure.
Kwa hiyo situation za kwaya zote mimi nazijua.
Mm.
Hakuna changamoto ambayo inaweza ikawa kubwa sana kwangu kiasi kwamba nikatamani kuacha muziki.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo unajivunia 100% kuwa mwanamuziki pamoja na masumbufu, kwa sababu tunajua wazi kabisa masumbufu hayawezi kukosekana, lakini pamoja na yote bado unajivunia.
Sana. Yapo. Najivunia sana.
Hongera sana.
Kwa sababu faida ni kubwa kuliko hasara.
Mm.
Yeah.
Hongera sana mwalimu.
Asante sana.
Ni watu wapi ambao unawakumbuka kwa namna ya pekee ukiachana Manota ambayo amekusaidia kwa ukaribu sana, walimu wengine ambao kwa namna ya pekee katika safari yako ya kimuziki unawakumbuka sana kwamba hutakuja kuwasahau, ushirikiano wao au usaidizi wao kwenye safari yako ya maisha ya kimuziki?
Mtu wa kwanza ambaye siwezi kumsahau kwenye maisha yangu ya muziki ni yule aliyenitoa matongotongo. Maivune, anaitwa Isaac Leo Maivune.
Huyo Sumbawanga.
Yeah, huyo jamaa anaishi kwenye akili yangu kila siku.
Yuko hai bado?
Yupo. Ni mtu ambaye huwa kila nikikumbuka kuhusu yeye, yani nikitazama mafanikio yangu sababu ya muziki yote, picha yote huwa inarudi kwake. Mpaka siku ya kwanza ambayo nilikaa wapi na yeye akaanza kunifundisha muziki.
Kwamba ni kwa sababu yake.
Kalamu ya risasi ile nimeichonga nikaanza kuandika. Wala sio peni hizi za wino.
Unakumbuka situation ile yote ambayo mlikuwa mnaifanya wakati?
Sijawahi kusahau. Yeah. Kwa hiyo yani ni mtu wa kwanza. Mtu mwingine nimeshamsema Manota, amefanya safari yangu ikawa rahisi sana kwenye muziki. Mtu mwingine wa tatu ilikuwa ni kwa muda mfupi, lakini hajui alipanda nini kwenye maisha yangu ya muziki, ni Credo Mbogoye.
Ah, Mbogoye. Mbogoye mlikutana naye wapi?
Mbogoye bwana, tulikuwa na ziara ya kwenda kurekodi Mbeya.
Ah, okay.
Pale pale kwaya Mtakatifu Stefano Shahidi, St. Monica pale. Tulikuwa na zoezi hilo la kwenda kurekodi Mbeya. Kwa hiyo mimi chaguo langu la kwanza ilikuwa ni Mwalimu Mbogoye. Alikuja hapa tukafanya naye safari mpaka Mbeya tukaenda kurekodi.
Yeye wakati huo ametoka Kigoma kuja hapa au?
Ya, alikuwa Kigoma. Nilimuita kaja. Sasa kipindi niko naye kuna vitu nilikuwa namhoji kwa sababu kwa Manota nilijifunza muziki. Manota anaandika muziki mgumu, lakini sio minor chord.
Mgumu, yes.
Yeye anaandika muziki fulani ana harmony zake za peke yake. Ukuta yani sauti zinaenda hivi lakini hachezi na minor chord. Unaweza kukuta wimbo wa Manota kuna mvunjo mmoja tu. Kwa maana ya kikwazo kwenye muziki. Lakini muziki wake unakuwa ni mzuri sana kuusikiliza jinsi anavyo harmony. Sasa kwa Manota, kwa sababu nishamaliza, kuna kitu nilikuwa nakihitaji tena kwa sababu nilikuwa bado sijachoka. Nimeshajua kuandika muziki lakini bado
Bado endelea kujifunza.
Hiyo minor chord kutengeneza muziki ambao watu, maana kipindi hicho nakumbuka huu muziki wa kina Nyanza, kina Ogeda, kina Wasonga ndio muziki ambao watu walikuwa umekuja sokoni sana. Watu wanaupenda kwamba kanisa linataka muziki huu. Sasa kipindi hicho tunaenda kurekodi, ndio maana niliona mtu sahihi wa kwenda kutupigia kinanda ni Credo, kwa sababu tayari nilikuwa nishasikia nyimbo zake anapopiga.
Credo.
Sasa nikiwa naye hapa, wakati tupo kwenye maandalizi hayo, nilianza kumhoji vitu vingi vingi sana kwenye muziki.
Kwenye muziki general au kwenye kinanda? Kwa ujumla.
Kwenye nota zenyewe.
Ah, okay.
Kwa hiyo hii na hii, kwa nini hii imekaa hapa? Kwenye kodi hii, nataka kwenye kodi hii. Hizo kodi nyepesi achana nazo, nataka hizi. Jamaa alinielekeza vitu vingi sana. Sasa kumbe hajui kwamba mimi nilikuwa naviandika kichwani kwa sababu nilikuwa napenda kujua muziki tofauti na huu ambao nimejifunza kwa Manota. Alinisaidia sana. Baada ya kwenda Mbeya kwenda kurekodi tukarudi. Nikaja nikapata mkataba mwingine Sumbawanga kwenda kurekodi tena. Ilikuwa Ziwa Rukwa huko. Napo nilimuita tena, akaja mpaka Sumbawanga. Tukaenda kurekodi tena Mbeya. Bado maswali yangu yalikuwa yale yale. Kwa hiyo tayari alivyoondoka nikamwambia umenisaidia sana. Sasa hivi nilikuwa kwenye hatua hii. Sasa hata huu mziki naweza kuandika.
Nimesogea.
Sio kwamba nilikuwa siwezi kuuandika. Nilikuwa naweza kuuandika, watu wanaheshimu, Mwalimu Kiatu kaandika mziki. Lakini mimi kuna vitu ambavyo nakuwa bado sijavihakiki vizuri kwa sababu sijajifunza. Umeona? Maana mziki una mapana marefu.
Ni ule utashi wako tu mwenyewe.
Nilikuwa nafanya tu kwa utashi wangu. Lakini baadaye nikamwambia umenisaidia vitu vingi sana. Sikiliza mziki huu, nikamwandikia wimbo mmoja nikamtumia. Huu wimbo umetokana na shule. Somo lililonipa, akasema, mimi nilikuwa nakueleza tu. Sasa kumbe ulikuwa unachukua darasa.
Kawaida kumbe.
Nikamwambia ndio hivyo. Kwa hiyo naye siwezi kumsahau. Amenisogeza kwenye mziki bila yeye mwenyewe kujua. Kwa hiyo kutoka Maivune akaja Manota, Mbogoye, amepita kwangu bila yeye kujua.
Manota.
Na wengine ni wengi wengi ambao tumekutana tunasaidiana mziki ambao siwezi kueleza wote, ni wengi.
Kawaida kila siku.
Kwa hiyo ila watu ambao nawakumbuka kwa ajili ya hatua hizo ambazo nilipiga.
Ni hao wachache.
Yeah.
Hongera sana mwalimu. Tunawashukuru nao pia kwa mchango wao ambao umekupush mpaka kufikia hapa.
Asante.
Sasa mwalimu, tukumbuke kwamba lengo lako la kujifunza muziki ilikuwa ni option B baada ya kukosa safari hiyo ya maisha ya kielimu.
Asante.
Unahisi umefanikiwa kwa kiasi gani kwenye yale malengo uliyojiwekea kwamba sasa naingia kwenye muziki ili angalau baadaye nije nijikwamue? Lengo lako limefanikiwa kwa kiasi gani?
Kwa asilimia 40 walao nimefanikiwa. Japo mimi nina kauli moja huwa napenda kuitumia kwamba bado na udai muziki. Maana ni kitu niliamua kukiishi.
Ah.
Lakini kupitia huu muziki wa kanisa Katoliki, sadaka hizi za hapa na pale, nashukuru Mungu kuna vitu nimefanya nyumbani, nimejenga kibanda kule na kikaisha.
Ah, aisee, hongera sana.
Kwa hiyo hata
Hicho ndio kitu cha msingi. Nyumbani wapi? Hapa au Sumbawanga?
Sumbawanga. Kwa hiyo hata mama yangu sasa hivi mzazi anapoishi ni kwenye nyumba zilizotokana na muziki huu.
I see.
Kwa hiyo maisha yanaenda. Lakini hiyo kwangu bado ni asilimia ndogo. Ndio maana nikasema bado naudai muziki. Kuyafikia mafanikio ninayoyahitaji kwa kweli bado. Na ndio maana nikaona kuanza tulikuwa tunatengeneza muziki, unawapa watu nyimbo, wamerekodi wale, wamerekodi wale, watu wanaanza kujivunia wimbo mkali, da wimbo wa fulani bwana. Lakini sasa kwa sababu unakuwa huna cha kujivunia kwao, wewe utajivunia tu kwa sababu wanakuzungumza sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba da bwana Mwalimu Kiatu mkali sana.
Umaarufu bila hela wanasema ni haisaidii chochote.
Hiyo haisaidii. Yaani umaarufu kama huna hela ovyo haina lolote, unakuwa mtumwa.
Haisaidii chochote, ni utumwa.
Wenyewe wanakuzungumza wewe, wenyewe wamepata hela, wewe umebaki huku.
Unashangaa shangaa.
Ya, kwa hiyo hiyo ndio imenipelekea. Namshukuru sana Mwalimu Moyo, nilikuwa nikikaa naye mara nyingi alikuwa ananishauri.
Ralph.
Ya, kwamba bwana tulipofikia sasa hivi dunia imegeuka.
Rafael.
Kwa hiyo tulipokuwa huku tofauti sana tulipo sasa hivi.
Na tunakokwenda pia.
Ili maisha yaende, kwaya zilikuwa zinazindua zamani wanapata hela nyingi. Sasa hivi kwaya inazindua haiwezi kurudisha hata robo ya pesa ambayo imetumia kurekodi album.
Ni kweli.
Sasa tunafanyaje? Biashara imeenda imekimbilia kiganjani. Sasa hivi ili mambo yaende, ukiwa na simu janja tu mambo yanaenda.
Mambo yanaenda.
Yeah, kwa hiyo unafanyaje? Fungua account. Kile kitu ambacho unahisi kwamba unacho, anza kufanya kwenye account yako mwenyewe.
YouTube channel.
Ni kweli ni biashara ya taratibu sana, kwa sababu ile haiendi kwamba eti leo na kesho utapata faida, isipokuwa lazima utaanza kujibrandi.
Ah, ni kweli, ni kweli. Taratibu taratibu.
Lakini akanipa moyo kwamba wewe tayari watu wanakujua wengi, ukifungua account YouTube, maana yake ndani ya mwaka mmoja miwili account yako itakuwa imechangamka, unaweza kuwa umesogea na baadaye mambo mengine yakawa sawa.
Utakuwa umesogea.
Basi nikapambana, namshukuru sana kiukweli, kwa sababu naye nilikuwa nawaza sio kwa ukubwa, ila yeye baada ya kuzungumza na mimi sana akasababisha basi nianze kuwaza kwa ukubwa.
Akakuongezea kitu.
Kwa hiyo hiyo ndio ilipelekea mpaka kwenda kufungua akaunti ambayo sasa hivi na mwezi mmoja na nusu miwili nafikiri. Nashukuru Mungu kiukweli nasogea. Kuna projekti mbili sasa hivi ambazo moja ina viewers 17,000, nyingine ina 7,000. Kwa hiyo sio mbaya.
Sasa sio mbaya kwa kweli, mwanzo mzuri. Hongera sana mwalimu. Jitihada zako nafikiri zinakupa mafanikio, ingawa ni taratibu taratibu, lakini Mungu ni mwema, huko mbele tunakoenda pengine Mungu atatenda zaidi.
Asante sana. Amina.
Hongera sana. Wapo walimu wengi sana ambao wanafanya mziki kwa sasa hivi na ambao walifanya mziki wa zamani.
Asante sana.
Wengine wametangulia mbele ya haki, wengine wapo. Tukianzia wale ambao wametangulia mbele za haki, ni wanamuziki gani ambao kopi zao au tungo zao zina kuinspire sana?
Ni wengi. Watu wanaofanya mziki mzuri ni wengi na waliowahi kufanya. Na ndio maana mpaka leo ukienda makanisani kila Dominika huwezi ukakosa wimbo wa Mgandu. John Mgandu ni mtu ambaye kwa kumwelezea kwa hali ya kawaida ya kiwepesi wepesi ni kitu kigumu, kwa sababu alikuwa anaandaa nyimbo, wimbo mfupi tu, lakini ni kweli changamoto ya miaka hiyo watunzi walikuwa sio wengi. Lakini pamoja na kwamba sio wengi, sikio halidanganyi. Tungo zake alikuwa anatumia akili kubwa sana. Lakini kilichomsaidia, unajua kwenye mziki kuna kipaji na elimu. John Mgandu alikuwa na kipaji na elimu pia. Akasoma sana mziki, lakini pia na kipaji kilikuwepo.
Na elimu dunia pia.
Unaweza ukasoma sana, kama huna kipaji huwezi ukafanya mziki watu wakauelewa.
Ni kweli.
Ila ukiona kitu ambacho watu yani bado watu wanakiishi, jua kwamba ni kitu ambacho ilikuwa ni talanta yako, yani ni ambacho Mungu aliamua upeleke kwa watu.
Sure.
Mtu mwingine ni mtu wa nyumbani, mzee Siote.
Ushawahi bahatika kukutana na marehemu Louis Mwanampepo, Father Louis Mwanampepo?
Nilikuwa namzungumza tu lakini sijawahi kukutana naye hivi.
Hujawahi kukutana naye?
Na yani kwa nani kukaa labda kwenda kusali alipokuwa paroko, nishafanya hivyo akiwa paroko, na alikuwa na vitu vya msingi sana. Yani yeye wimbo ambao tena ndo ameuandika yeye mwenyewe, organisti umeenda pale kwenda kupiga kinanda. Yani ukipiga vitu vingine ni kanisani humo atakwambia kama huwezi acha.
Atakwambia stop. Acha. Alikuwa ni mtu ambaye amenyoka hivi.
Ya alikuwa ni mtu wa ibada sana, anataka yani mtunzi alichokifanya fanya kile kile.
Fanya kile kile.
Sio kwamba unaweza kupiga sio vipande vingine mara umepeleka huku sio mara huku, hicho kitu kwake ilikuwa hamna.
Hataki.
Kwa hiyo ni mtu lazima tumkumbuke kwa vitu alivyovifanya kwenye mziki.
Acha apumzike kwa amani. Mwalimu, nimemwona mke wako anajihusisha husisha kwenye masuala ya kimuziki haya.
Amina.
Vipi, naye ni mtaalamu, umeshamfundisha?
Bado anajifunza.
Bado anajifunza.
Japo naye tunashukuru Mungu kwamba anaweza kuimba. Ukimuelekeza kitu chochote kwenye mziki anafanya. Ila kwa habari ya kuendelea kujifunza nota bado anaendelea kujifunza taratibu, sio kwa kasi, anajifunza. Ila ninaamini siku moja atasimama na kufundisha mziki yeye kama yeye.
Maadamu upo na wewe mtaalamu pale, nafikiri utakuwa unamsogeza taratibu taratibu.
Yeah, ni kweli.
Hongera sana mwalimu. Sasa kwa miaka 5 pengine ijayo, unafikiri lile lengo lako ambalo umesema limetimia kwa kiasi, litakuwa limetimia kwa kiasi kikubwa namna gani?
Asante sana. Kwa miaka mitano tena sio mitano, miaka mitatu
Au uko spidi?
si nimeamua kufanya.
Kwa kweli.
Alafu pia naona jinsi watu wanavyonipokea. Sio mitano tena. Ninaamini miaka mitatu nitakuwa nimefikia malengo kwenye hichi ambacho nimeanza sasa hivi kukifanya. Maana target yangu natamani kila almost walau mwezi, kila baada ya mwezi mmoja lazima project mpya iende mtandaoni. Ile back to back kwamba kila wiki hapana, au wiki mbili hatuna nguvu hizo, kwa sababu lazima uwe na maandalizi kwanza taratibu, kuangalia ni kazi ipi itakayofikia watu ikapendeza.
Sure.
Na pia kama utafuatilia, mimi nishakuwa mtumwa wa muziki siku nyingi. Ni mtumwa sana, unajua mimi nikipigiwa simu, bwana tunataka wimbo. Mnataka wimbo, samahani, tunataka wimbo wa kurekodi kama kitabu cha maajabu. Tunataka kama uhai ni tunu, safari ya mafanikio. Kwa hiyo sasa zote hizo ni nyimbo zilizochangamka ambazo sasa hivi zinafanya vizuri sana mtandaoni. Kwa hiyo akaunti yangu sijataka sasa wimbo wa aina ile uende. Nimeamua akaunti yangu kufanya nyimbo za taratibu kwanza, walau hata project 10 ziende huko ili watu wajue kwamba kumbe na huku naweza kufanya.
Kwamba na hizi pia huwa wanafanya.
Na nimefanya hivyo ili ule utumwa wa kila mtu anayetafuta wimbo anataka yani ule utumwa na uondoa kupitia akaunti yangu mwenyewe.
Anataka kama ule.
Ndio maana sasa hivi nataka ziendeende sana hizo.
Safi safi.
Baada ya hapo basi watu wakielewa ndipo tuanza kuchanganya.
Hongera sana mwalimu.
Asante sana.
Hongera sana kwa utume na unafanya vitu vizuri sana ambavyo wanajimbo Katoliki la Morogoro na wote wanaokufahamu tunaendelea kujivunia.
Amina.
Kwa namna pekee kanisa pia kupitia tungo zako hizo mpaka watu unapata mapokeo kutoka kwa watu kama bana, kazi nzuri, tunataka kazi kama ile. Manake watu wanapokea vizuri na mambo yanaenda.
Amina.
Labda tukiwa tunaelekea kabisa mwishoni mwa kipindi chetu, kama kuna jambo lolote ambalo unatamani kumshirikisha mtazamaji, karibu.
Asante. Kwa mtazamaji sasa hivi nafikiri ni vizuri watu wakajua kwamba mziki wa kanisa Katoliki, tunapozungumzia biashara, mara nyingi watu wao wanakuwa na mtazamo tofauti kwamba mama kanisa hajazungumzia biashara kuhusu mziki. Mama kanisa yeye anataka tutunge nyimbo ziende kwa watu wakaimbe, kwa maana ya kwenda kama zilivyo, sio kwamba wimbo umeenda sehemu fulani kuna biashara inatakiwa ifanyike ili wimbo uende kwa watu. Kiukweli hatufanyi hivyo.
Kama nilivyozungumza hapo mwanzo kwamba tunafanya mziki, kinachotufuata ni sadaka. Na kanuni ya lazima tuuze wimbo mmoja sio 800,000 sio laki ngapi, hicho kitu inawezekana wapo ambao waliwahi kutamka vitu kama hivyo, lakini tupo njia ile ile ya mama kanisa kwamba tunahitaji kufanya mziki kwa nia moja, kwa nguvu moja, lakini mwisho wa siku sadaka zinazotoka, kwa sababu ni kwaya ambayo unakuta wamejipanga, watu wametoa milioni 10 wanaandaa album iende mtandaoni, au wanatengeneza zinduzi zao, wanauza flash, wanafanya nini kwa ajili ya kupata pesa zaidi ili waweze kukidhi mahitaji ya kwaya. Sasa mwisho wa siku watu ambao kama hivyo, mtu aliandika wimbo akawapatia sadaka, ni kitu cha kawaida kiukweli, kwa sababu mtu alifanya kazi, amewasha kompyuta yake, laptop, amewasha laptop akachora ule mziki, ametumia akili nyingi, na mwisho wa siku ule wimbo ukaenda. Unapotoa sadaka kwa ajili ya huyu mtu, hiyo sio mauzo, sio biashara, hiyo ni sadaka. Kwa hiyo hilo ni moja ambalo nataka watu wajue, wasije wakatufikiria vibaya kwamba sasa hivi tumeingia kwenye biashara.
Muziki wa biashara, yes.
Hapana. Tunafanya hivyo kwa sababu sadaka ni muhimu, watu wanaona wenyewe kutokana na kitu wanachokipata, wanakipenda, wanakifurahia, wenyewe wanawiwa kwamba tutoe sadaka hii. Lakini pia kwa nafasi hii pia napenda kuwajulisha watu kwamba Kanisa Katoliki kanda ya Morogoro hapa mjini, maana ndo nina uzoefu napo, nisizungumzie nisipowajua.
Yeah.
Kwaya nyingi sasa hivi watu wako bize, wako bize sana sana sana, ambao ukienda kwenye mazoezi utakuta kuna mwanaume mmoja wawili, kitu ambacho kinaua kwaya nyingi sana sasa hivi. Zimepoteza ule ubora, yani ule msukumo wa kwamba mtu akiona kwaya inaimba anaweza kafurahi, walau ajiunge au anajifunza kitu. Hicho kitu kimepotea kabisa.
Sasa hivi haupo.
Watu kila unayezungumza naye kwambia maisha magumu, wako bize. Lakini Mungu naye angekuwa bize kama wao bila kutufikiria, wakumbuke tungekuwa wapi?
Tungekuwa tushakufa pengine.
Kwa hiyo walau poteza muda wako hata nusu saa kwenda kusikiliza nini kinaendelea kwenye kwaya, imba hata wimbo usipoisha, kesho utakuja kumalizia ukaenda kwenye majukumu yako. Mungu anambariki sana mtu anayetoa muda wake kwa ajili ya kumtukuza.
Sadaka ya muda.
Kwa hiyo hicho kitu nimekiona pia. Kwa hiyo kwa kwaya ni vizuri watu wakaliona hilo, ambao wote wameitwa kwa ajili ya kutumikia. Lakini jambo la mwisho ni kwa walimu ambao wapo kwenye industry hii ya muziki, iwe ni wale ambao wanafanya muziki wa, yani viwango tofauti tofauti. Ni wengi wamebweteka sana, na ndio maana unakuta linatajwa jina moja miaka inaenda kuwa mingi likiwa linatajwa jina moja kwamba fulani, fulani mkali, hicho kitu wala hakifai kwa afya ya muziki.
Jina moja tu.
Ni kwa sababu watu wengi wamedrop sana, wako chini, hawataki kujifunza muziki, hawataki kupambania walichojifunza, kupambania vipaji vyao. Unaweza ukawa na kipaji kizuri, lakini usipokipambania huwezi ukasonga ukaenda popote pale. Kwa hiyo ili nalo nawasihi sana waendelee kutafuta muziki ili wasaidie kwaya zao kwenda mbele, kwa sababu tayari kwaya hazifanyi vizuri, tuseme tu ukweli. Yaani kwaya hazifanyi vizuri, na matokeo unayapata kwenye matamasha. Ukienda utaona jinsi gani watu wanavyoimba muziki. Bado muziki haujatulia sana, kwa sababu wanaowawezesha wamebweteka sana, yaani hawautafuti muziki inavyotakiwa. Yeah.
Sawa mwalimu, umetuambia kwamba una channel ya YouTube, labda ni vizuri kumwambia mtazamaji inaitwaje ili yule ambaye hajasubscribe akusaidie na pia aweze kutazama kazi zilizopo ndani yake.
Okay. Channel yangu ni jina langu mwenyewe. Ukisearch jina langu Anthony Kiatu utakutana na project mbili, ambayo moja inaitwa Kusali ni Heri, nyingine inaitwa E Mungu Nchi Yote Itakusujudia. Na zote hizo nimefanya na Pro Studio. Kundi langu ni la familia mwenyewe, linaitwa KF Singers, kwa maana ya Kiatu Familia Singers.
Okay.
Na tunaendelea kupambana kuhakikisha walau panapo majaliwa tunafikia panapotakiwa kupitia hiyo KF Singers, kwa sababu ndo tumeanza kiukweli bila nguvu ya mtazamaji kama hivi.
nguvu ya msikilizaji, kwa maana ya unapo search hilo jina nafikiri utakutana na vitu vingapi kama vitatu vinne pale, ambapo unaweza ukalike, unaweza ukashare, unaweza ukacomment, unaweza ukasubscribe.
Kashare.
Ukifanya hivyo utakuwa umenisaidia sana kusonga mbele, kwa sababu hicho ndo kitu unachotakiwa kufanya pekee, kufanya kwamba na mimi kesho niweze kuonekana kama Mwalimu Kiatu kweli. Yeah.
Mwalimu, tukushukuru kwa muda wako, tukushukuru kwa kuja katika studio zetu hizi na kutushirikisha hayo mawili matatu ambayo umetushirikisha. Kikubwa nasi tunakuombea katika utume huo mwema ambao umeuchagua, kwa sababu tunaamini kabisa baada ya kukosa ile option A ungeweza kusema mimi siwezi kuimba Bongo Flava kweli, mbona kuna ndugu yangu mmoja alikuwa anaimba, siwezi na mimi kufuata hizo njia. Lakini ukaona ukichagua huu upande utaenda nao, na nia yako thabiti ambayo ulikuwa nayo ndio imekusogeza mpaka kufikia hapa ulipo, na unaendelea, progress inaendelea vizuri kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo tunakuombea mafanikio mema katika hiyo nia njema, ili Mwenyezi Mungu aendelee kukuimarisha zaidi na kukupa mafanikio yale ambayo unayahitaji kwenye utume wako.
Amina, amina.
Asante sana mwalimu. Naam, mtazamaji wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, huyo alikuwa ni Mwalimu Anthony Kiatu ambaye tulikuwa naye leo katika studio zetu hapa Jimbo Katoliki la Morogoro, tukishirikishana mawili matatu yanayohusu maisha ya kimuziki.
Asante sana.
Nikusihi mtazamaji wetu uendelee kumuunga mkono katika yale ambayo amewaomba kutoka kwenu, yaani kusubscribe katika chaneli yake ambayo inakwenda kwa jina la Anthony Kiatu, ili mwisho wa siku basi kupitia mchango wenu basi naye aweze kufaidika na kile ambacho anakifanya kupitia utume huu wa uimbaji. Niseme asante kwa kuwa nasi katika kipindi hiki. Niseme asante kwa kuichagua Jugo Media kuwa sehemu bora kabisa ya kuinjilika. Asante sana kwa kuwa sehemu ya uinjilishaji pamoja nasi. Mwenyezi Mungu akubariki na nikutakie wakati mwema. Mimi ni mtangazaji wako Peter Kisoki, na nyuma ya kamera alikuwa ni Brother GSS. Mwenyezi Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine. Bye bye.